Hapo wakihakikisha kwamba wanaenda kuwasaidia ndugu jamaa na marafiki waweze kuokolewa. Na tumeshuhudia hapo ambulance tayari ikiwa imekaribia imefika na tayari wengine kadhaa zaidi ya 8 tayari wamesha okolewa kutokana na tukio hilo. Lakini mashuhuri wengine nao watu wengine wakiangalia hiko ambacho kimetokea hapo. Kwa hiyo shughuli za biashara katika maeneo hayo zimesimama, naweza kusema.
Zimesimama, haziwezi kuendelea kwa sasa. Kwa sababu ni taharuki kubwa, unajua kitu ambacho hukutarajia. Imetokea, unaweza ukasema yani kama uvamizi vile. Sasa ni tukio kubwa ambalo sasa limestua mioyo ya wengi.
Na hiki ndio ambacho tunakisema. Umeona huo utepe tayari umeshawekwa hapo na mwongozo zaidi, watu wakae mbali, waache sasa wataalamu waweze kufanya mambo yao zaidi.
Kufanya kazi yao.
Na matukio kama haya, wataalamu wa masuala ya uokoaji wakieleza kwamba lazima kwanza uangazie ubinadamu wa mtu kwanza. Hicho ndicho ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo kutokea janga kwanza ni lazima ubinadamu kwanza wa mwenzako.
Uangazie ubinadamu.
Sasa tumefanikiwa zaidi licha msongamano, lakini ambulance imeshafika hapo na gari la zimamoto na uokoaji likifika hapo kuhakikisha kwamba wanaokolewa watu kupelekwa katika vituo vya afya hapo. Ni karibu kabisa na Muhimbili hapo kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kupata matibabu, na hata Janabi vile vile tulimuona hapo kuhakikisha kwamba anaendelea kuongeza jitihada za uokoaji. Sasa hivi tujiunge na Hussein Shafii ambaye yupo hapo KARIAKOO. Bila shaka kuna mambo mengine hapo, kamanda wa polisi na anataka kuzungumza. Karibu sana Hussein Shafii. Naam, Kamanda Muliro hapo anazungumza na waandishi wa habari kutoa taarifa rasmi. Mambo hayajakaa vizuri kidogo hapo, muda wote tunajiunga naye kwa ajili ya kusikiliza. Sasa mambo tayari ameshakaa sawa, tumsikilize Kamanda Muliro.
Watu washuke. Kama umevyoona watu wamepanda wengi, kwa hiyo tumeelekeza washuke ili shughuli zingine za uokoaji ziweze kuendelea.
Shukrani.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, maneno yake hayo kwamba watu ambao wapo katika maeneo haya wamefurika kwa wingi kwa ajili ya kupiga picha na kuchukua eneo la tukio, wanaambiwa wakae maeneo mbali ili jeshi la polisi liweze kupata nafasi pana zaidi ya kuendelea kufanya uokoaji. Kwa hiyo mmemsikia hapa Kamanda Jumanne Muliro akieleza hivyo kwamba watu wanabidi wasogee, wapishe vifaa vya zimamoto na uokoaji na kikosi nguvu kazi ya jeshi la zimamoto na uokoaji kuendelea kuokoa watu. Bado tupo hapa, tutaendelea kuletea moja kwa moja matukio haya ambayo yanaendelea hapa katika ajali ya kuanguka kwa ghorofa hapa KARIAKOO.
Naam, Hussein Shafii huyo akieleza kile ambacho ameelezwa ama agizo la Kamanda Muliro kuhakikisha kwamba wapate nafasi ya uokoaji zaidi. Kama tulivyosema hapo awali, natakiwa sasa wapishe wataalamu wa masuala hayo ya uokoaji waweze kutoa. Kuna wale ambao wamepanda juu hususan waandishi ama wapiga picha nao wakitaka kupiga picha na maeneo hayo ya karibu bado wako katika maeneo hatarishi zaidi.
Wanatakiwa washuke.
Moja kati ya changamoto zinazotokea katika masuala haya ajali na majanga kama haya, watu kutokuwa na uelewa. Unaelewa? Ni kweli watu wengine wanaenda kuokoa pale, lakini wingi wa watu wengine unazuia na pia na hawana nia hiyo ya kuokoa ya chambali huko.
Hawana pengine wameenda kushuhudia tu na asisaidie chochote.
Yeah, yes. Sasa kuwa karibu zaidi na eneo la hatari, yani hiyo ni shida. Tumeshuhudia hata ajali za magari hayo ya mafuta, moto hata kulipuka hivi. Sasa pale KARIAKOO kuna wingi wa watu, shughuli za uokoaji zinakuwa saa nyingine ni ngumu. Kwa hiyo ndio hali ilivyo hapa. Ni matangazo moja kwa moja kutokea hapo eneo la KARIAKOO, Dar es Salaam, ambapo taarifa ya kuanguka kwa moja kati ya ghorofa maeneo hayo ya Msimbazi pamoja na mtaa Kongo hapo karibu na maeneo hayo, ghorofa limeanguka, lakini nalo sasa linaendelea kuporomoka, linaanza kushuka ile mdogo mdogo, ili kwa sababu umeona kabisa ni kama bado halijashuka kabisa chini hivi,
Limeporomoka, lakini kwa vile lilivyokaa bado lipo katika hali ya hatari, na ndio maana Wale ambao wananchi wamejitokeza hapo kwa ajili ya kusaidia zoezi la uokozi wamepewa tahadhari kwamba wanatakiwa kuhakikisha usalama wao kwanza.
ya kuporomoka zaidi.
Ndio wamefika kwa ajili ya kuokoa, lakini je, katika kuokoa ile kwamba wana elimu ya kutosha? Kama hana elimu ya kutosha, bali hakikishe pale alipokaa sio eneo hatarishi ambalo linaweza kumsababishia madhara zaidi, na wakati ghorofa hilo likiwa linaporomoka hakuwepo, lakini madhara akaja akayapata baadaye kabisa. Na hii ni katika kuhakikisha kwamba anaendelea kubaki salama.
Sawa sawa, taarifa tayari baadhi ya waathirika wakiwa wameokolewa kupelekwa katika vituo vya afya hospitali kwa ajili ya kupatiwa zile huduma. Na tunaomba radhi kwa sababu ya picha hizo katika kucheza cheza ama kuyumba, kwa sababu mpiga picha wetu hapo na mwandishi wakipambana kuhakikisha kwamba wanapata picha nzuri. Hapana sehemu tena ya